Asilimia kubwa ya wafanyabiashara, kutokana na kwamba wao wanaielewa biashara yao vizuri, labda yeye anauza nguo, anauza viatu, mwingine unakuta ni mtaalamu wa lishe au ni accountant. Yeye anakuwa anaielewa vizuri biashara yake, lakini anakuwa haelewi marketing, haelewi nature ya biashara. Okay? Sasa anahisi kwamba kisa anaielewa biashara yake vizuri, basi anaelewa hata nature ya biashara, anaelewa saikolojia ya wanunuaji, saikolojia ya wateja, mitandao inavyokaa, jinsi ya kuweza kuitangaza biashara yake, maneno ya kusema kwenye content ili yavutie aina yake ya wateja. Anahisi anajua. Leo kwenye hii episode tunaenda kudive into hivyo vitu. Tuongelee sasa kutengeneza content kama msanii. Kama wewe ni msanii, unawezaje kutumia mitandao ya kijamii kama hauna record label kutengeneza content za kuvutia mashabiki zako? Sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media, msanii hawezi tu kupost nyimbo zake na kutegemea mafanikio. Hicho kitu tumeshakiona sana kwa wasanii. Wasanii wengi wanategemea kwamba watapost nyimbo kila siku ndio watapata mauzo au watapata mashabiki, lakini sio kweli. Unabidi upost content tofauti, lakini zenye lengo moja: kukuza muziki wako na kujenga connection yako na mashabiki zako. Hilo ni jambo muhimu sana kwako wewe kama mwanamuziki.